Upande wa mashtaka umeeleza wasiwasi wao kwa kile kinachodaiwa kuwa upelelezi bado haujakamilika huku washtakiwa wakiwa bado wako gerezani. Hayo yameelezwa na wakili msomi upande wa utetezi Moses Mahuna. Ameeleza wasiwasi wake huku akijiuliza ni kitu gani kinazuia kesi hiyo kusikilizwa. Amesema ni nini kinazuia DPP kutoa kibali. Wakili Moses Mahuna akiambatana na wakili msomi Helen Mahuna amesema DPP anajificha nyuma ya kivuli cha mahakama, kwani mpaka sasa haijafahamika ni nini kinafanya mpaka upelelezi huo kutokamilika ndani ya mwaka mmoja na miezi 6 tangu kesi hiyo kuanza, huku akiiomba mahakama ielekeze chini ya kifungu cha 62 cha sheria DPP kumaliza uchunguzi au muda wa kuleta certificate, na endapo atashindwa ajiongoze mwenyewe chini ya kifungu cha 6 cha sheria. Moses Mahuna amesema endapo chaguzi hizo mbili zikishindikana, basi washtakiwa waachiwe huru mpaka hapo DPP atakapokamilisha upelelezi. Ikilinganishwa mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya anaumwa na hali yake ikiwa bado ni dhoofu. Wakili wa upande wa Jamhuri Sabitina Mcharo amesema ameyapokea hayo na atayafikisha, na hivyo kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa tena kwa shauri hilo. Hakimu mfawidhi Salome Mshasha amesema ni dhahiri muda sasa umepita, washtakiwa wakiwa bado gerezani na wanatakiwa kujua haki zao na kutaka kujua shida ni nini. Washtakiwa hao wamekaa gerezani kwa muda mrefu, huku wakiwataka upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi huo, kwani mahakama haifungamani na upande wowote bali inasimamia haki. Nje ya mahakama, wakili Moses akizungumza na waandishi wa habari ameendelea kusisitiza kukamilika kwa upelelezi huo, huku akionyesha hofu yake juu ya upelelezi huo.
Kwamba makosa kulingana na.
Hakimu mfawidhi Salome Mshasha ameahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 20 Agosti 2022. Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.